Franco Martin anataka kuchukua taji la kwanza akiwa Afrika. Pablo Franco Martin anataka kuchukua taji. Kwa hiyo kocha Pablo anazungumza na vijana wake, anawaambia kile ambacho anakihitaji, na ni moja kati ya makocha bora sana kuwahi kuwa nao hapa Tanzania, mbinu zake, ufundi wake. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kocha Pablo anatuongoza vyema kuelekea kwenye ubingwa wetu wa nne wa Kombe la Mapinduzi, na hakuna namna yoyote, ni lazima tuchukue kombe hili. Mwenyezi Mungu tu atusaidie kama ambavyo alitusaidia kwenye mechi ya nusu fainali dhidi ya Namungo, na insha Allah tunakwenda kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sports. Wawe na matumaini, wawe na imani, tuko Zanzibar kwa ajili yao.
Unawaambiaje wana Simba kutokea kwenye tambo za Azam za kwamba nyie ndio vibonde wao wa kihistoria?
Neno baya linakera. Yaani Simba Sports unamhitaji kibonde, lakini tuna accept kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Kuna nyakati unalazimika kukubali ukweli. Wametufunga fainali mbili, tunakubali, lakini hatutakubali this time around Januari 13. Hatutakubali, haitawezekana, haitakuwa hivyo. Tutawafunga ili tuwakumbushe kwamba sisi ni wakubwa. Wana kila sababu ya kujivunia ubingwa wao ambao wamekuwa kuchukua kwenye Kombe la Mapinduzi, na sisi tunakwenda kufuta hiyo sababu ya wao kuendelea kujivunia. Kwa hiyo safari inaanza tarehe 13, tunakwenda kuwafunga na kuwapigia mpira mkubwa kweli kweli. Tunawafahamu, yani tunafahamu ubora mchache wa Azam FC, lakini tunafahamu madhaifu mengi ya Azam FC. Yes, wana benchi jipya la ufundi, lakini bado wana madhaifu mengi, bado wanasuasua. Hata ukitazama mwenendo wao hapa kwenye Kombe la Mapinduzi umekuwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kupambana nao, tuko tayari kwenda kuchukua ubingwa wetu mbele yao.
Kwenye upande wa sajili hivi, CHAMA tunampokea lini?
Tukutane Julius Nyerere International Airport. Tutawaambia lini.